Serikali imemwita mwakilishi mkazi wa shirika la afya duniani WHO Dkt.Tigest Mengest kupata kwa kina hoja za shirika hilo zinazosambazwa kupitia vyombo vya habari kuhusiana na Tanzania na ugonjwa wa Ebola. Tupate taarifa zaidi.
Mazungumzo kwa upande wa Tanzania yameongozwa na naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Ndumbaro, ambapo mwakilishi wa WHO Dr. Mengest amesema shirika hilo halijasema wala lina ushahidi kuwa Tanzania kuna ugonjwa wa Ebola.
First of all, I would like to thank you and your office for giving us this opportunity to come here and explain what was happening in the last two weeks.
Awali ya yote naomba kushukuru kwa ofisi yenu kutupa nafasi sisi ya kuja hapa na kuelezea nini kimetokea. Ni kweli imeripotiwa kuwa kuna kutokuelewana kati yetu. Ukweli ni kwamba WHO haijasema kama kuna Ebola.
Indeed, it's reported that we have no understanding between us
Napenda kulisisitiza hilo. Taarifa hii haijatoka WHO makao makuu, ofisi ya kanda au ya hapa nchini, na hakuna kati yetu mwenye kuhusika na taarifa hii, na hakuna ushahidi wowote kama kuna Ebola.
people the organization. The issue, Honorable Minister, is that did not say there is Ebola.
Aidha, Dr. Mengest amesema WHO itashirikiana na serikali na kama kuna mahitaji ya kupata taarifa kutoka serikali ya Tanzania, lazima utaratibu ulioainishwa katika miongozo ya taasisi hiyo ambayo imeridhiwa na serikali utafuatwa kikamilifu.